Siku ingine unaanza show ukiwa hii design. Wasee wanashangaa, kunaendaje na mrasta? Ya man, si kila day unapataga unaamka ukiwa poa. Kuna zile day utaamka, kuna feeling tu uko nayo si fiti. Unaweza kuwa unaumwa na kichwa, meno, mguu. So kama uko fiti una give thanks sana. Unasema wa kadei kameniendea fiti ama kadei kamenianzia poa. Massive and crew greetings, welcome to story zetu hasa pa Amaica Media, Amaica TV, Amaica Radio. I go by the name of One Roots Man, Samba Holo Original. The Super Jaman, Pasa Pasa Man. Don't forget kusikiza Doba pia kila Thursday hapo kwenye 88.4 FM. Bado World Cup ni kesho. Kesho ndo tunaingia ugani pale. Kuna zile highlights tutakuwa tuna make kesho tujue venye kalianza, venye kanago. So far kuna wale wamenyimwa visa kuingia US, kuna wale wamegrandiwa visa cha lazima kama ni Iran, Iraq. Alafu kuna ule mwenye amenyimwa visa mazee hatakuwa anaingia US. Tutakuwa naangazia hivyo moro. Moro tutakuwa na hiyo kwenye pod. Leo nilikuwa nimejiandaa kukamkuwapigia ile story ya Ishmael na Isaac. Hiyo story kidogo kuna zile contradictings na vitu mob ambazo hatukuwa tunazipata. Hiyo ni ile siku ya Idi, si ndio? So pia leo ndai postpone bado juu ya kitu ilikam jana. Nilikuwa tu nimeketi hivi na cheki madha fulani. Huyu madha ameamua kufungua security firm yake. Ni madha, ni mgori, si mchezo, ni madha ukimcheki ni woman. So hii security firm yake anadai utakuwa kuna namba atapeana, ni kama emergency number. Hii namba sana sana ni mademu atakuanga nayo. Wakati tu hazi yako anakupiga ama anakuassault, unakolio namba, alafu yeye mwenyewe ndiye anakam. Anakukanyagia wewe mwanaume wako proper, yani mbele yako kicheki. Ni mdem, ni mother. Lakini sana anadai ya kwamba hii issue ya madem kupigwa na maboys ama ma husband kupiga ma woman dem kwake mbambi. So amefungua security firm yake. Unaona? Na hii security firm yake ni ya kurespond kwa emergency wakati uko kwa toxic relation. Wakati jamaa anakuvunja kwa keja, unafinya ile namba, alafu ghafla binvu kuna certain amount of money you have to pay. Then ghafla yule woman ataland pale akote yule mwanaume wako vizuri sana. So far ndio kama iweke kwa mtandao ni kitu amekuwa aki practice. Akisikia tu ati kuna mdemu anapigwa pigwa mali, anaingililia hiyo story. Na ule jamaa akijaribu kufanya nini, anaokotwa left right left right left right. Sasa swali ambayo ina rise ni hii ni scary ama ni kitu ambayo inaweza kuwa fiti? Ni dangerous. Juu huo woman pia si mchezo, ni machinery. Kama umecheki video zake ama foto zake kwa mneti, ni Goliath wa kike huyu design, the female version of Goliath. Haya, sawa. Yeye hajasema ati atakuwa anaanda wasee kwa barabara ati ngeta. Yeye anadai yeye atakuwa na respond emergency wakati uko kwa toxic relation. So mimi nilikuwa najiimagine venye nimezoea kupiga kamdem kangu mavibare mavibare siku moja asubuhi. Ni nini unaniangalia hivyo nikisema napiga kamdem kangu mavibare? Si vibare ni vitu normal. Sasa nyinyi tuambia without mavibare there is no love. Piga kwa mtu vibare asubuhi kidogo pa pa, ile tu ya kumuonesha I love you, pa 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 pa. Sasa nakupigia hizo vibare za mapenzi alafu unanitia security guard. Alafu navaliwa mbele yako live and direct. Yaani unacheki mde mwingine akining'ara. Si ndio italeta more beef juu sasa nikishapigwa hivyo utakaa kwa nyumba gani?
Cheki sasa niko keja yangu, sawa, tulikosana na wewe kibahati mbaya, nikakuingia kibare, sawa, si ati ni kitoto nimezoea. Alafu wewe unapiga 911 ama ni 911 ama yako ni 666 unaita masinari anakamu. So masinari akisha kamu ananing'ara kwa keja yangu live and direct, ama hata ananing'ara hapo nje. Wewe mdem bado utakamkustay na mimi? Si hapo ndo tunaachania juu najua tena nikukung'ara utanitia masinari. Ama masinari atakuwa pale saa ku make sure kwamba kaa hapa usitoke, wewe kaa juu obvious ataenda na tutaachwa na mimi na wewe. Inanikumbusha nyakati fulani Conjestina Achieng, mnakumbuka the female boxer, pia alikam kwa gym time fulani na akidai anataka kutrain madem kurusha ngumi sana sana for self defense. Hiyo kwangu mimi nacheki ni good cause, ni wakati ukijidefend wewe mwenyewe ni poa. Konje alikuwa anakupeleka kwa hizo tizi, una fundishwa kutupa majabs, maki, kujidefense, unaona? Konje alikuwa na hiyo training. Ni so sad ya kwamba mentally kidogo ilimtoa out na sawa afiki kwa ile gym. Sasa sijui mtoi wake ndiye alichukulianga hiyo kazi, sijui aliendeleaje. Lakini for the Konje mimi nilikuwa nimelekio juu at least mimi ndo nakung'ara kwa hii nyumba. Na wewe uendange tu, unaendanga gym chini ya maji una train, una train. Siku moja mimi nimekuja na ile ufala yangu ati nini nini, unaamua kunigeuzia vuvu. Na nikienda una hata inaweza bamba sana kuliko uniitie masinari. Unajua ukinipiga pale kwa keja hadi naweza shindwa aibu ya kuambia wasee huku nje ati wife amenivaa. Ndashindwa completely kushow wife amenivaa. Lakini sasa zile unaniletea masinari, hata wanaume wenzangu watakam in, watakam in kujidefend, kunidefend. But kama ni case tu ni wife na man, kila mtu kanga mbali kidogo. Kwanza ikiwa ni part wife ndiye anang'ara man, wasio kanga mbali kidogo. So mimi nilikuwa na cheki yenye iko nje, alikuwaga ame come in akitrain madem mwenyewe, unarusha ngumi we mwenyewe, ati chalia nakuletea nini nini uppercut, chembe la kidevu, knockout, lazima akae kwa kiti hapo hivyo. Hiyo kwangu mimi ilikuwa nimekia sense juu ni hiyo self defense iko poa. Lakini huu masinari vitu mbili, huenda ataingia kwa nyumba ingine na hiyo nyumba atafanywa mbaya. Ataingia kwa nyumba ingine, already nimeona akiingia kwa nyumba anaokota chali mbaya sana, mbaya. Chali unarushwa, unaweza dhani ni WWE ama WWF, anakushikia design alafu kimestunya kama wale maresla wa Uganda, wale usiona kwa zile nini za Uganda. Woman amestunya. Na hao woman wamestunya raundi wametukalia sana design, wana revenge. Mmekuwa mkiwadhulumu for long. Girl child amedhulumiwa for long. Sa hadi cry yake imefika time anahitaji kujidefend. Lakini hata ndio upige mdem kwa keja mpaka aitishe help ya huku nje, si zile vibare nimekuwa nikisema za mapenzi. Juu any quarrel, kama kwa keja kuna dispute, sioni haja kukuwe na quarrel mpaka neighbor ajue. Kwani mmekosana na jirani? Ni wewe na wife yako ama ni wewe na man wako. Unaona? Na wakati unapata neighbor anaanza kuingilia story yenyu, hiyo ndoa iko breaking point, inadunda. Juu tukikosana, unafona, hata kama ni kunigombanisha. Nani alisema tu kunigombanisha lazima ushout? Unaweza nigombanisha tu na mimi nakusikia. Lakini wakati tonal variation inapanda juu, you are not talking to me, unabongesha majirani. Na hizo ndio vitu zi huirritate man. Anaamka na kupiga, anakuslap. Unaona? Deal na situation hapa calmly.
Huyu mtu amekosea, amekosea the whole house, sawa, hajakosea watu huko nje, ni nyumba amekosea. Address hii matter hapa hivi. No need ya hiyo wewe kuweka ile sauti juu mpaka jirani anasikia kitu yenye hangesikia. Juu akishasikia hata wewe hauna nini, hautakuwa na hiyo, nasemaje, hauna heshima kwa community. For example, umeget chali yako ama umembwa chali yako ana dozingi na kamdem fulani, na wewe kamdem pengine wewe unamvalue kama mboch, kama kagardener hivi, unamvalue low, si ndio? Hata community wa imemvalue low. So wakati unaanza kugombanisha huyu man kwenda huko, ndo kwa sababu hata ulilala na nani already ishasemekana, yani wewe ushatambua hiyo story huku nje, na wakianza kutangaza inakuwa ni bwana wa Karo analala na. Unaona unaingishwa kwa hiyo statement, bwanake siku hizi ana solve this story hapa. Na wakati tunaanza kurise ati mtu anakuambia ndakupiga, wacha kumwendea ukimwambia piga piga zi. Kwanza anaposema ndakupiga, the best thing to do hata ni heri uondokee hiyo story. Tusikuwe na hiyo tu, tuko ready kupigwa ndio tuone ni kama tunapendwa zi. Alafu mandem, already we know that au mademu wanakuanga ni susususu, au mademu ni kagas. Psss. Kidogo tu kicheza unaweza jipata mahali huko umetarajia. We unajua obvious haujadu ama umedo wrong. Hu mdem anakuletea face yake, anakuambia hit, gonga. There's no need. Apart from ule machinery, hu mdem aka make tu one step akuripoti hapo mbele, mazee tena utaozea huko ndani na alikuwa ni manzi yako. So first siko against tu machinery na kazi yake, bado ni kazi poa juu kuna wale wanaume wamezoeanga tu kubeat madem, wamezoea tu. So pia wakipata mdem mwenye anaweza wang'ara ni fiti kwa hii scene. Kuna tu ule mtu mwenyewe kaka, kuna siku nishikuwa kwa njia, alafu unacheki hii chali anachuna manzi yake maze hivi, imagine kwa njia, yani hata mtoi wangu mimi siwezi mchuna hivyo mbele ya watu. Ni ili tufike nyumbani alafu ndo niletee story. Yani unaibisha ule mtoto kwa njia juu wewe uko na muscular to treat one another kama human being. Gender based violence ni kitu tunafaa tukue tuliachanga kitambo huko hivyo. Sasa watu wamesoma wote, dema amesoma anajua rights zake, wewe pia umesoma hivi. So kama kuna tule rule, kama hatuwezi stay ni kila msende kivyake, juu sisi matwins hatukuzaliwa tumeshikana, hatujabai natural glue yenye imetubind pamoja, tuwezi achana, hatukupigwa na stapler. Una get? Before tuanze kucall mama scenery wa come in kufight for the case of one of us, haifai kufika hiyo kiwango ati tunapigana. Kwa hizi pod nimekaa tukiangalia mingi sana, hata nikiwa na Mtiso, big up Mtiso wherever you are. Kama ulimiss season 1 tulianza hii story jani na Mtiso. So mingi tumebonga. Nakumbuka ule chali mwenye alimwagiwa acid na maji moto na nini na msupa wake Busia. Kumbuka ule jamu SDA pia alimwagia mdemu acid. Hizi vitu tumekuwa tukizibongea, na sisi husema live at the moment, na ukiona hiyo moment yenyewe inaharibu, wachana. Kama ni mdemu, don't bank in her future, always bank in her moment. Sababu hujui future yake, ye pia akona medi za future yake. Sasa wewe ukianza kutengeneza future yako ndani ya huyu mtu na kwa kweli yeye hajaamua, ni wewe mwenyewe uta end up kuumia baadaye. Nyinyi ndio mnaanza kufuata mdemu kimwagia acid, oh sijui alikuwa manzi yangu sasa ameendea fortune. The moment tu ni manzi yako hiyo, kama hata ni leo, hiyo ndio leo, hiyo ndio siku uko na yeye, hiyo ndio kama uko na madoza kumspoil, mspoil. Usianze kuregret ati huyu dem unajua nilimpelekaga, hizo ulimpeleka ilikuwa ni hiyo moment, and if Haukuenjoy your moment, tunangoja future. Hapo ndo pale ulikuwa unajiwaste. When I say enjoy moment, usi over enjoy it ama usi overthink it. Kuenjoy moment ni you live at the moment. Leo inasemaje? Unaona? So kama uko na huyo mdemu unamcelebrate leo, akiwepo kesho well and good, lakini hiyo si guarantee. Hata kama atakuwa amekuzalia watoto 15, hiyo si guarantee ati atakuwa pale milele. Hata huyo man, hata kama amezaa naye watoto sijui ngapi, usimshikilie ati huyu ndio anytime the real nature of him can appear na imtoe pale amekuwa akijishikilia kwa ile self control yake. Amekuwa na self control kutoka mpatane, hajawahi sijui nini nini, hadi saa hii ni mtu ako 50 something ndio anapata kamdem kasiga kadogo tu kazuri. Unaona, utahavu kumwelewa juu kwanza ile moment mmekaa na yeye alikutreat aje? Did you enjoy the moment ama wewe ulikuwa na take advantage tu? Tukielewana hatutahitaji kurushiana makonde mazito mazito kwa keja. Tukielewana hatutahitaji kuletaga msee kudefend one another ama hata kwenda kuripoti kesi zetu za ndoa kwa machief na kwa mapolisi. By the moment wakati chief anaingilia story yenyu kwisha, wakati mother-in-law anaingilia story yenyu kwisha, wakati beste yako anakuja ku decide story yako na chali yako ama story yako na manzi yako kwisha. Juu mlikatiana wawili. Kama mnaweza irekebisha mkiwa wawili, the better part. Mlikuwa tu wawili, labda kama wenu wale watu pewaga support ndio utahitaji ikiharibika uende kwa anaitwanga nanjira wako, nanjira ule mali kusaidia kumake tena, unamwita unamwambia, hebu kuja ule demu mwenye uliniletea ni hivi. So unacheki, na hiyo ni time ilipitwa kitambo. Vile nimekuwa kisema gender based violence iliisha, hiyo pia kuletengwa mdem, kutongozwa mdem ni kitu wazazi wetu walikuwa wanadu, na hiyo ndio ilifanya marriage za wazazi wetu kukaa long kuliko zetu. Ni vitu ngapi zilikuwa zinafanya? Mbili. First, organized marriage. Second, gender based violence. Hizo ndio zilikuwa zina keep family. Lakini tangu twende shule tukajua hizi vitu kwanza ni upuzi. Raundi marriage haiwezi kaa mwaka 2. Ai, ni ya nini? Tunakaa tuna jamaa mwenye anakudhulumu, jamaa mwenyewe, huyo dema hawezi kaa hapo, hata ni heri arudi kwao. Lakini sasa nyakati ya wazazi ilikuwa ni forced. Hata ukirudi home madhako ndiye anakuchuja, toka toka toka. And because it was arranged, ule man alikuwa ashatoa mpaka toari, ametoa ng'ombe. Sasa huku unaambiwa, huwezi, hata ukipigwa kaa tu huko. So na sasa hii ni ngori. Wanaume wataki kutoa mahari na wanawake pia wataki kuoleka. Juu unaoleka kwa nani? Mtu akuwa anakupiga ndio uanze kwanza kuenda gym kutrain. Kuna wale madem born softy, kwanza ukimwambia ati kushika gloves kutrain venye Konje alikuwa anadu, ai, anaona kwanza hiyo ndio kwanza unamtocha. Juu yeye kitu anaweza shika kwa mkono ni ka lollipop na ice cream. Unaona? Na kitu kubwa anaweza beba ni teddy bear. So unaambia mdem kama huyu aingie gym apige zoezi ati in case of gender violence huko nyumbani arushe ngumi, itakuwa ngori. Unaona? So there's no need hata yeye kufanya hivyo. Kenye tu anafaa kufanya ni kukaa free, life free. Life bila hata kutrain hizo mago. Juu kwani una train ya mtu mwenye hujui hata naye anakaaje, anaweza kukuua kwa hiyo nyumba. Urushe ngumi na ahate hata kumaliza kwa hiyo nyumba. Hata ni heri aache kutrain huko na atoke kwa hiyo keja. Cut it off. Hakuna joke kwa nyumba yenyewe ni toxic. We have a short life to live. Very short. Na kwanza kwa mdem si short, ni panty. It is panty style. Na akiwear poa that panty life, udem tena uka very very long kuliko the man dem. So kama unahitaji machinery, ingia pale kwenye mneti, check huyu mother ameleta kikosi chake, Na yeye mwenyewe ndio mbigi kwa hiyo kikosi. So kama ulikuwa unataka mama scenery, wewe ni mdemu na feel ya kwamba ukachali kako kana kuzoea sababu kamekula sembe sana, alafu wewe ni mtu tu umelelewa na Blue Band, saka na kupiga ngama vibare daily. Link me hapo kwenye comment section, ndakupatia namba za huyo dada. Security tosha tosha. Na anasema haijalishi uko wapi, uwe coast, yani bora utalipia ile gharama zenye utaambiwa. Akisema ni pesa fulani, we bora umelipia, atakuwa amefika. Okay, nashukuru sana for all of you wenye wamekuwa hasa pa kusupport story za Rootsy Rootsy at Amaica Media, Amaica Radio, Amaica TV coming soon. And don't forget roadshow pia inakuja. Roadshow yetu inakam pia soon, tutakuwa natembea within Kakamega County na her neighbors. Nikisema neighbors ni kama vile Vihiga, watu wa Nandi, watu wa Trans Nzoia, Bungoma, Busia, Siaya, tutakuwa karibu na nyinyi, si ndio? Mimi naitwa Rootsman, cameraman ni Fortune, big up yourself.